Mama Samia Suluhu Hassan, jazahallahu fina khaira jaza. Ndugu zangu tuliohudhuria hapa, ujumbe huu unatakiwa uwafike wengi sana. Jambo hili linatakiwa liwafike watu wengi sana katika nchi yetu hii ya Tanzania na nchi za jirani na wote wanaozungumza lugha ya Kiswahili katika ulimwengu huu, kwa sababu jambo hili ni jambo muhimu. Tumezungumza Kiarabu kidogo ili ndugu zetu wajue jambo hili liko namna gani, lakini turudi katika asili ya lugha yetu ili waliokuwa wengi majumbani huko waweze kufahamu leo hii kuna kitu gani. Ndugu zangu katika imani, ni jambo muhimu sana, jambo la kihistoria ambalo linatokea katika mji wetu huu, katika nchi yetu hii ya Tanzania, naye ni ufunguzi wa hii kulia ya Kuliatul Quran, kitivo cha Quran tukufu. Ukweli tuwashukuru ndugu zetu tunaoshirikiana nao au wanaoshirikiana na taasisi ya Al-Baraka ambao wamejitolea na kuja hapa kushirikiana na sisi katika jambo hili ambalo ni jambo muhimu kweli kweli katika historia ya nchi yetu. Na ni vizuri umma wetu ufahamu kwamba jambo hili linahitaji lipewe nguvu, kama alivyozungumza shekhe wangu, kaka yangu Shekhe Jongo kwa niaba ya Mufti Tanzania, kwamba jambo la Qur'an kila mmoja anatakiwa atoe nguvu zake zote na juhudi zake zote ili kufikia kulinda hii Qur'an Karim iweze kutoa nuru yake tarajiwa katika jamii zetu. Na Tanzania katika ukanda huu tumepata bahati ya kuwepo na kulia hii. Kuna sababu nyingi sana, wote mnafahamu kwamba pamekuwa na juhudi za tahfidhi al-Qur'an muda mrefu sana. Mashindano yamekuwa, wanaohifadhi wamekuwa ni wengi, mashindano yamekuwa kila sehemu, na ufikia mahala watu upelekwe katika viwanja vya mipira na viwanja vinakuwa vidogo vile vile. Lakini vile vile tumefikia kuwa na jaiza al-alamia li tahfidh al-Quran al-Karim hapa Tanzania chini ya Jamia Tahfidh al-Quran al-Karim. Sasa hii maana yake ni kuonyesha umuhimu wa jambo hili na kwamba limefikia mahala hakuna namna yoyote ya kufanya kwa kuwawekea mazingira mazuri vijana wetu isipokuwa ni kufungua Kuliatul Quran Karim ili wale vijana waweze kupata elimu. Sasa kile wanachokihifadhi wakibadilishe wakitie katika elimu, waijue Qur'ani, wajue ulumul Qur'an, qiraati za Qur'an na mambo mengi sana ambayo yapo ndani ya Qur'an kwa kutumia hii Kulliyat al-Qur'an al-Karim. Kwa hiyo ni jambo ambalo halina namna yoyote isipokuwa ni watu kumshukuru sana Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa fadhila kubwa hii ambayo Allah ametuneemesha na ametuletea katika mji wetu. Lakini vile vile tunaendelea kuwaomba viongozi wetu katika nchi yetu ya Tanzania waweze kufahamu juhudi hizi, kwa sababu ni juhudi ambazo endapo zinafanikiwa vizuri, moja kwa moja zitakwenda kupeleka ule ujumbe mzuri na kuweka mazingira ya amani ya nchi yetu hii ambayo Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan akiipigia kelele na viongozi wetu wakiipigia kelele. Kwa tunasema kwamba kwa Qur'an sisi kama Waislamu na ni kama sehemu ya wananchi katika nchi yetu hii, tuna uwezo wa kutoa mchango mkubwa sana wa kudumisha ile amani yetu na utulivu wetu katika mji wetu huu au katika nchi yetu hii, na ikawa ni mfano kwa nchi za jirani na wengineo. Kwa hiyo ndugu zangu, nisiseme mengi sana. Kama nilivyosema, kwa niaba ya Hayatul Ulama nimependelea kutoa nasaha zangu na kile ambacho ninachokiona Kwetu sisi, na kwamba tumshukuru sana Allah Subhanahu wa Ta'ala, tuchukue maandalizi, tujitahidi kwa hali na mali ili tufikie mahala ya jambo letu hili lifikie pale ambapo tulipokuwa tunaota ndoto ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anaanza kutuonesha tafsiri ya ndoto zetu kwa tukio hili la leo. Na inshallah Allah ajalie yote haya tuliyofanya na wote waliohudhuria hapa na wote wanaotusikiliza na Watanzania wote na ulimwengu kwa ujumla, Allah ajalie yote haya katika mizani ya hasanati yao siku ya Kiyama. Barakallahu fikum. Ukarrir mara thaniya, qudum mubaraka fi hadhihi albilad wa kullu ma jaa min taqsir ay taqsir faminna, walakin lam naqsud dhalika inshallah. Kuntu utabi group fi استقبال لأني كنت رئيس لجنة الاستقبال، أنا كنت رئيس لجنة وكنت أتابع على القرب، ولكن كان هناك شاب ماهر خميس جزاه الله خيرا قام بواجب عجيب جدا، والله يجزيه كل خير. السلام عليكم.